Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Jina langu ni Yasini Ngitu na mida hii leo Alhamisi tupo hapa msibani kwa Godzilla, na kama unavyojua ndugu yetu ametutoka siku mbili zilizopita na baada ya kuugua ghafla, lakini mengi salamu za rambirambi kila kona zimekuwa zikitolewa, lakini siku ya jana tulimuona ama juzi baada ya taarifa za msiba kutokea, lakini siku ya jana ameweza kuweka bayana kwamba Godzilla alikuwa ni mpenzi wake, na tunaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hili, lakini pia tunampa pole kutokana na huu msiba. Pole sana Isabela.
Nishapoa.
Pole sana Isabela. Maana inaonekana pia sura imevimba kutokana na kulia.
Yeah, sababu sipati usingizi, sijalala.
Okay. Labda tusongee sana, labda hivi karibuni kabla ya kifo cha Godzilla ulikuwa Times FM na sehemu ya mahojiano yenu uliulizwa kuhusu karibu wako na marehemu Godzilla na ukazungumzia ni rafiki yako wa karibu. Unadhani kwa nini wakati ule uliamua kuficha ficha?
Unajua mimi nilikuwa na engagement na mtu mwingine, si unafahamu eh? Mimi nilikuwa na mchumba wa mtu, lakini nilikuwa nimegombana na baba mtoto wangu. Kwa hiyo na mimi revenge yangu ndio maana nikawa na Zila, kurudisha mahusiano yangu na Zila. Zila naye alikuwa boyfriend wangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na mimi revenge yangu na kwa sababu nakaa naye jirani huku Salasala. Kwa hiyo tukarudiana tukawa wapenzi. Baba mtoto wangu tulikuwa tumegombana. Kwa hiyo sasa nikaona jana roho yangu tu yani ikaniambia niseme ukweli. Yani nimeona tu, yani nimejiona tu nasema vile. Roho yangu ndio ilitaka nifanye vile. Na kweli nilivyofanya vile nimejisikia na amani.
Ulikuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana unavyozungumza, lakini hivi karibuni kama unavyosema ulikuwa na boyfriend wako na mlikuwa mna maisha yenu na mkaja mkagombana. Mlikuwa mna plani zozote na God?
Hatukuwa na plani zozote, lakini siku ya Jumatano ambayo ni jana ndio itakuwa tukarekodi nyimbo yetu ya pamoja kwa Joff Master. Yeah, kwa hiyo akaniambia Bella tutaenda kurekodi usiku. Jumatano tutabidi twende usiku. Yeah.
Wakati anaumwa bila shaka ulikuwa ni mtu wa karibu sana, na kuna baadhi ya taarifa za msiba zilikuwa zinatoka kwako kwamba Godzilla amefariki na wewe ulikuwa unathibitisha hili. Mahusiano yenu yalikuwa kuwaje mpaka anaumwa mpaka anafariki?
No, kwa sababu kwao na kwangu tunatembea tu kwa mguu. Alafu kama unavyojua tulikuwa tunaishi, tunalala pamoja. Tunalala pamoja, lakini mara nyingi alikuwa anapenda kwenda kwa pale kwa mama yake. Kwa hiyo hata ile juzi asubuhi ameamka akaniambia naenda kwa mama, nitakucheki baadaye, nikitoka hapo nitaenda studio, maana ana studio karibu na kwao. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikawa nimeondoka, nikaenda Bagamoyo, nilikuwa na shoot video ya nyimbo yangu. Nikawa niko Bagamoyo. Sasa yule video king nikamwambia utakuja na uje na Zila. Sasa nikashangaa Bagamoyo amekuja peke yake. Nikamwambia kwa nini uje na Godi? Godi yuko wapi? Ah, Godi anajisikia vibaya, yuko kwa Maza. Sawa. Mimi nikashoot video, tukamaliza usiku tukarudi. Sikumpigia simu. Nikawa kama nimekasirika, kama nimemind, nikajua labda ameenda kwa mwanamke au nini au nini. Kwa sababu alivyoondoka nyumbani alikuwa tu kawaida. Basi mimi nikalala na hasira, nikawa nimenuna kabisa. Na siku ya pili iliyofuata tena sikumpigia simu, nikakasirika tena. Siku ya tatu sasa ndo nikasema ngoja nipite pale mitaa ya kwao. Nilipopita ndo naambiwa unajua Godi anaumwa. Nikaenda kweli, nikaenda nikafuata matunda haraka, nikaenda kweli nikamkuta anaumwa. Nikamwamkia mama yake, nikamsalimia dada yake. Akaniambia Bella tutoke nje, ndani nasikia kama joto, tafeni, nisaidie hata nini. Tukakaa nje kwao kwenye mkeka pale. Tukakaa kwenye mkeka. Akaniambia Bella mwambie dada anipe mto. Nikamwambia dada yake, akaleta mto. Ule mto zile akaukataa, akataka nataka mto mdogo. Akataka nikamletea mto huu mdogo, akaukubali, akalala kidogo kwenye mkeka na tukawa tunaongea ongea wenyewe tunapiga story. Lakini anahema, alikuwa anahema. Baadaye akaniambia Bella naomba, naona kama ninavyoongea, naona kama nazidi kuumwa. Naomba nenda nyumbani, nataka nikae peke yangu. Nikamwambia Zila siwezi kukuacha, siwezi kwenda. Akaniambia Bella bwana nenda nyumbani. Nenda, mimi nataka nikae mwenyewe. Nikamwambia hapana, na mimi nakaa hapa hapa. Akaamka kwa hasira, kama hutaki mimi naondoka. Akaamka kwa hasira akaingia ndani. Alipoingia ndani mimi nikaondoka. Nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani saa 1, hiyo ilikuwa saa 10 na saa 1 kasoro. Saa 1 wifi akanipigia simu, dada yake. Wifi tumempeleka Zila nani Miko hapa dispensary. Hali yake kama imebadilika kidogo. Daktari amesema sukari imepanda sana na pressure imeshuka sana na ana malaria na pia tumbo linamuuma sana. Nikamwambia basi sawa, basi mimi nitakuja Asubuhi. Baadaye imefika kama saa 8 usiku. Akamtumia message WhatsApp. Zila unaendeleaje? Akaniambia nipo nipo tu. Lakini na sio naelekea Lugalo, maana ile message sio ni kitu kama naelekea Lugalo, sio ni au sio nitaenda Lugalo, yani kitu kama hicho. Saa 8 usiku. Baada ya lisali moja na anapigwa simu, Zila amefariki Lugalo. Na hapo nyuma saa 6 usiku alimpigia yule producer wake. Zila mwenyewe aliinua simu saa 6 usiku. Akamwambia ufungue studio unayo? Akamwambia yeye ninayo. Basi uje nayo kesho. Yule mfanyakazi wake akasema sawa nitakuja nayo saa 6 usiku. Na mimi saa 8 usiku nimechati naye. Saa 9 usiku alifariki.
Ulikuwa kwenye mahusiano yenu, tukizungumzia kwa upande wa mahusiano yenu wewe na kitu gani kinakuumiza sana? Kitu gani kinakuumiza sana?
Vitu vyote. Vyote. Siwezi yani vyote. Vile viniumiza vitu vyote, vyote, vyote. Siwezi kumention. Vingi sana.
Kwa ni mpenzi wa namna gani?
Ni mwanaume ambaye ni mcheshi sana. Yaani zile wewe hata kuwa na stress akiingia ndani tu. Kwa sababu anapenda sana kuongea, anapenda kukutania, ucheshi. Yaani akishaingia ndani tu, basi kila kitu kimeisha. Hata kuchezea hapo, mimi napenda niimbie country song, nyimbo kama zile za wazee. Anaingia ndani anaanza kuniimbia, ananiimbia, nafurahi, nacheka, ananiimbia, yani hivyo.
Mlikuwa mnakaa wote nyumbani, nyumba moja?
Tulikuwa tunalala wote. Na kuamka wote.
Mlikuwa mnakaa kwa muda gani?
Hata miezi 5. Yeah.
Nyumbani kwako ama kwa nani?
Tunaamua kama ni nyumbani kwangu, kama kwao, kwake, yani tunaamua popote sisi tutapoamua wenyewe. Yeah. Asubuhi nilimwambia hivi, njoo tulale, maana aliamka, nakumbuka hiyo siku aliamka kama saa 10 usiku, akaenda sebuleni akawasha muziki. Nikamwambia Zila njoo tulale huku bwana, mimi nimekumiss bwana. Ah, Bella bwana, mimi nasikiliza nyimbo yangu mpya. Nyimbo yake mpya aliyotoa juzi. Nasikiliza nyimbo mpya, no, nikamwambia Zila bwana njoo tulale bwana, mimi nimekumiss mpenzi wangu. Ah, Bella bwana. Mimi nikaingia chumbani, akuja. Mpaka saa 4 ile ndo akasema naenda kwa Maza pale.
Okay, baada ya jana kutoa ujumbe wako kuna baadhi ya watu wameupokea tofauti. Sijui kama umeona, wanazungumzia kwamba labda kuna kitu unatafuta, ni kiki ama ni nini. Wengi wamekuwa wakizungumzia. Hizo comment umeziona?
Comment sijaziona sababu sijapata muda sana kukaa na simu. Alafu wananchi au binadamu lazima waelewe. Sasa kama mimi kweli ningekuwa nataka kiki ya Godzilla, mimi mpenzi wangu Godzilla. Kwa nini nilivyojua kwenye redio, kwa nini nilikuwa nakataa? Si ninge pale pale ndo nilivyoenda kutambulisha nyimbo yangu, si pale pale ndo mimi ningesema Zila mpenzi wangu ili nipate kiki. Kwa nini amefariki ndo niseme vile? Nimesema vile kwa sababu moyo wangu umeniambia niseme vile. Na ningetaka kiki, ningesema kipindi pale pale kwenye ninavyoulizwa. Singejulikana kumbe Zila mpenzi wa Bella, mpenzi wa Bella. Lakini mbona nilificha? Zile ni feeling ambazo mwenyewe zime inside zipo, na ndio maana nimeandika vile kwa uchungu sana, kwa maumivu makali. Kwa sababu ni mtu ambaye nalala naye kila siku, mtu ambaye ananichekesha, mtu ambaye tunakula pamoja. Mtu ambaye najua usiku kama sijamuona wapi naenda kumtafuta au naenda kumfuata. Leo hii siwezi kumtafuta popote, siwezi kumfuata popote, siwezi kulala naye popote. Na kama mnavyojua nimegombana na baba mtoto wangu. Na hali gani? Alafu mnaniambia natafuta kiki.
Wakati mko pamoja, Zila pia alikuwa anaonekana kama hayuko sawa, lakini wewe ni mtoka karibu. Sasa kwamba kuna baadhi labda ya kazi zake zilikuwa zipigwi vizuri kwenye radio, kile alichokifanya kwenye muziki akimnufaishi moja kwa moja, na amefanya muziki kwa muda mrefu. Wakati tunazungumza na Zila alikuwa anazungumza vitu vya namna hii kwamba labda media jinsi ilivyomsusa, namna media haitaki kuplay ngoma zake, ngoma kali na ziache zinaenda. Hizo ulishawahi kuzungumza naye?
Kwa ufupi Zila amekufa na pain kwenye moyo wake. Naomba Watanzania wajue. Zila amekufa moyoni mwake akiwa na maumivu makali sana ambayo alikuwa hataki kuyasema. Hata mimi alikuwa anajaribu kutaka kuniambia kitu lakini anaishia katikati. Zila amekufa na maumivu makali sana moyoni mwake. Yeah.
Kuhusu nini?
Aseme.
Unahisi ni kuhusu muziki ama nini?
Kwa sababu siwezi kumsemea kwa sababu yeye hakuniambia direct, lakini alikuwa anajaribu kutaka kuniambia alafu anaishia katikati mara nyingi sana. Yeah. Labda angeendelea kuishi, labda siku moja angeniambia.
Lakini Kwenye issue za muziki hajawahi kuzungumzia kitu chochote kwamba apate playlist ya kutosha, kuna nini?
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Hata juzi alikuwa mbona XXL alienda kuwatambulisha wasanii wake ambao kwenye studio yake. Amepata pale interview XXL na akaenda kutambulisha nyimbo yake mpya. Yeah.
Unadhani ya maumivu ni nini? Amedhulumiwa ama nini? Zee labda unavyokuwa unahisi, kwa sababu mwisho wa siku wewe ni mtu wa karibu, unajua labda kuna kitu ambacho kinaendelea. Ni kinahusiana na nini labda?
Kama ninavyosema siwezi kusema uongo kwa sababu hakuniambia direct. Kwa hiyo siri anayo mwenyewe moyoni, lakini Zila amekufa na maumivu makali sana moyoni. Sio makali, makali sana. Sio makali peke yake, ni sana.
Unahisi muziki aliofanya umemnufaisha?
Ni kawaida tu. Kawaida tu.
Labda la mwisho wasilolijua kwako kuhusiana na Zila na mambo yako mengine.
Mimi nataka tu kuambia ni kwamba kitu au wanapost kitu wajue kabisa mtu ana maumivu kiasi gani, na hizo komenti zao ambazo sijaziona bado kwa sababu simu bado sijaipitia vizuri. Yaani wajue ni kwamba zile nilizoweka, kile nilichoweka pale kina maana kwangu kubwa sana. Sana. Hata nguo zake zilizopo nyumbani, hata mswaki wake uliopo nyumbani, sitokuja kuutupa mpaka pale mimi nitapokufa hapa duniani. Hata kama niolewe, hata kama niame nchi, sitokuja kuutupa ule mswaki wa Zila wala nguo zake. Nitakuwa nazo kila sehemu nitakayokwenda nazo, kila sehemu nitakayokwenda kama kumwenzi. Yeah.
So ile project ambayo mtaka mfanye, mlishaanza kurekodi au mlikuwa bado mjarekodi kabisa?
Ilitakiwa twende Jumatano saa 4 usiku kwa Jof Master Mbezi Beach Tangi Bovu. Ndio ratiba yetu ndio ilikuwa hivyo, na Zila mwenyewe akasema tutaenda tu usiku. Kwa hiyo Jumatano ambayo ni jana ndio ilitakiwa turekodi.